Matukio Live TV habari.
Tukianza sisi katika kujitegemea, serikali ni ya kwenu, miradi inayoendelezwa na serikali ni ya kwenu. Hivi tunashindwa nini kutumia hii miradi ya maendeleo katika vikundi vyetu? Hebu tutumie hii miradi ambayo Mheshimiwa Rais anatuletea, na nyinyi mfungue miradi mbalimbali ili mpate hizo fedha ambazo zitaendeleza wilaya yetu kwa ujumla. Endeleeni kubuni miradi ambayo ni ya maendeleo. Msiishie hapo kwenye hiyo miradi ya kamera, miradi ya ufyatuaji wa matofali, lakini na miradi mingine ambayo mnafikiri ya kimikakati ya taifa, ili kusudi tuweze kwenda kwa pamoja.
Miradi hii itakuja kutusaidia kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwa mfano sasa hivi tumeshaanzisha mradi wa kufyatua tofali. Hii itafungua fursa katika majengo mbalimbali. Mama Samia anapokuwa analeta zile fedha zitatusaidia kwenda kupata tenda na kuweza kufyatua tofali. Zile fedha zitatusaidia sisi kuja huku, na kama jumuiya tutasimama imara, tukiwa na uchumi imara itatusaidia kuweza kusonga mbele zaidi. Pia tutatumia zile fedha za 4% kutoka halmashauri. Kwa hiyo tukija tukaongezea huku, maana yake mradi siku moja utakuwa mkubwa, tutatumia hata mashine ile ya umeme.
Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna ajira nyingi anazitoa hapa nchini, nyingi sana, ambazo unakuta labda sehemu zitajengwa shule, zitajengwa hospitali, yatajengwa, ni mambo mengi ambayo yanafanyika, lakini ujenzi huu unahitaji tofali. Sasa sisi tukaamua kama vijana tuwe na uwezo wa kufikiri zaidi ni namna gani tunaweza kujikwamua sisi kama vijana ili tujenge heshima ya sisi kama vijana.
Hivyo vijana wengi walikuwa katika zana ya ombaomba, katika kila kitu walichokuwa wanataka kukianzisha walikuwa wanaomba. Lakini sasa hivi mradi huu utatusaidia sisi kujikwamua kiuchumi, hususan katika swala zima la fedha.